Iqra FM.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bil 'amal bi ta'atihi tatibu al-hayat wa tanzilu al-barakat. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mji wa Mwanza, na pamoja na sote tulihudhuria katika jambo hili adhim, narudia kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimamishwa kwa ajili ya kuzungumzia utukufu wa mji wa Madina. Wa'lamu ibadallah anna Allah subhanahu wa ta'ala faddala ba'd al-azmina ala ba'd. Allah amefadhilisha baadhi ya nyakati kuwa bora kuliko nyakati zingine. Wafaddala ba'd al-ashkhas ala ba'd, na Allah mtukufu akafadhilisha baadhi ya watu wakawa bora kuliko watu wengine. Miongoni mwa watu ambao ni bora kuliko watu wengine, hakuna anayemzidi ubora Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
afdal khalqillahi ajma'in, ni mbora wa viumbe wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Tayyib. Sallallahu alayhi wasallam.
Wafaddala ba'd al-amakin ala ba'd, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafadhilisha baadhi ya maeneo yakawa bora kuliko maeneo mengine.
Allah. Tayyib.
Yako maeneo ambayo ni bora sana kuliko maeneo mengine, na yako maeneo ambayo ni mabaya sana kuliko maeneo mengine. Min al-amakin allati faddalaha Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa maeneo ambayo Allah mtukufu ameyafadhilisha, ndugu yangu ametoka kueleza ubora wa mji wa Makka. Miongoni mwa maeneo ambayo Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu alihamia, hajara ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alihamia kwa mji huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wafahamu sote, ilikuwa ni hali ngumu kwa Waislamu pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, kutokana na maudhi na madhila walikuwa wakifanyiwa Waislamu katika wakati ule, mpaka ikaja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuacha mji wake, mji uliokuwa bora, mji uliokuwa mtukufu, na kwenda katika mji wa Madina. Wafahamu yameelezwa, hatuna haja ya kueleza kutokana na wakati, lakini tuseme wazi kwamba sababu inayopelekea mji wa Madina kuwa ni mbora Ni kwa sababu ya kuhamia kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mawtinu ashabul iman, lakini mji huu wa Madina ni sehemu ya watu ambao ni watu wa imani ya juu sana. Yaani tunapozungumzia imani, kuna imani lakini kuna imani zaidi, yaani imani ambayo imepitiliza. Watu wa Madina wamepata sifa hii kutokana na juhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kabla mji wa Madina watu wake walikuwa na magomvi, walikuwa ni wenye kugombana wenyewe kwa wenyewe, vita ambavyo vilienea kwa muda wa miaka 300 na zaidi, wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini walipopata nuru ya Uislamu, hawa wakawa na imani zaidi, wakawa na imani ya juu sana kuliko watu wengine ambao walikuwa wametangulia katika imani. Mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitafuta nusra, ni kina nani watakaomuhami kueneza risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii ardhi, kaenda sehemu mbalimbali, kakutana na watu mbalimbali, kakutana na makabila mbalimbali, akiwaelezea namna gani wanatakiwa wamuhami ili kusudi risala iweze kwenda mbele. Lakini wengine walikataa, wengine walimpa masharti kwamba sawa Muhammad, sisi tutakuhami, utakuja kwetu, lakini baada ya kufa wewe, utawala utakwenda kwa nani? Kwa sababu wewe unataka tukuhami, uwe mtawala, utakuwa kiongozi, sisi tutakuwa chini yako. Baada ya kufa wewe sasa utawala utakwenda kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na wajibu kwamba jambo la utawala ni jambo ambalo ni la Allah subhanahu wa ta'ala, anampa amtakaye. Kwa hiyo hili swala sisi hatukubaliani nalo, kwa sababu ungetuhakikishia kwamba sisi tunakuhami baada ya kufa wewe, basi sisi tutakuwa watawala, tungekuhami. Lakini watu wa Madina walimpokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa ni sehemu iltiqa'u almuhajirina wal ansar. Sehemu ya Madina imekuwa bora, ilikuwa ni makutano sasa ya muhajirin pamoja na ansar. Muhajirin ambao walitoka Maka wakahamia katika mji wa Madina. Ansar ni wale watu ambao walikuwa katika mji wa Madina. Kwa hiyo hii sehemu ikawakutanisha, wakawa ndugu, wakasahau tofauti zao kutokana na kwamba Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juhudi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilitengeneza umoja wa kweli, na mji ukawa na amani na mji ukawa na upendo. Wa hiya asimatul muslimin, ukawa huu mji wa Madina kwamba ni mji wa Waislamu, mji wa Waislamu. Amani na upendo uliendea katika mji huo, mapenzi ya kweli yalionekana katika mji huo, lakini watu wakawa katika hali nzuri katika mji wa Madina, kinyume na siku ambazo Uislamu ulikuwa haujafika katika mji wa Madina. Mji wa Madina, ndugu zangu, sharafahu Allahu azza wa jalla wa faddalahu Allahu azza wa jalla wa ja'ala khaira al-buqa'i ba'da Makkah al-mukarrama. Mji wa Madina ni mji ambao Allah ameutukuza, ameufadhilisha na kajalia kuwa ni sehemu bora, ni sehemu ya kheri mno katika maeneo yote ya ardhi. Baada ya Makkah al-Mukarrama, basi ikafuatia mji wa Madina ukawa ni mji bora kuliko miji mingine. Ikhwatu fillah, ndugu zangu katika imani, mji wa Madina unakuwa bora lianna fiha masjidu rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndani ya mji huu wa Madina kuna msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa almasjidu alladhi la tushaddu rihal illa la tushaddu rihal, ni msikiti ambao Hakuna ulazima wa kwenda sana katika maeneo mengine au katika misikiti mingine, isipokuwa miongoni mwa mambo ambayo ni lazima kwenda kwa wingi sana basi ni msikiti wa Madina, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tushaddu ar-rihal illa ila thalathati masajid. Bwana Mtume anasema watu wasifanye sana safari kwenda sehemu mbalimbali isipokuwa katika misikiti mitatu. Misikiti hiyo mitatu Bwana Mtume akasema Al-Masjidul Haram, msikiti wa kwanza ni msikiti mtukufu wa Maka, na msikiti wa pili Bwana Mtume akasema wa Masjidur Rasul, na huu msikiti wa Mtume, na msikiti wa tatu ambao Waislamu wanatakiwa kufanya ziara kwa wingi sana, Al-Masjid Al-Aqsa, ni msikiti wa Aqsa ambao uko Palestina, msikiti ambao hivi sasa una mgogoro mkubwa, watu katika maeneo hayo wako katika hali ngumu sana, na sisi kama Waislamu tuna haja ya kuungana ndugu zetu kwa kuombea hata dua Allah Subhanahu wa Ta'ala awape faraja inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nusra. Haya ni maeneo matatu ambayo Uislamu umelazimisha Waislamu kufanya hima ya kwenda katika maeneo hayo. Lakini Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wasalatu fiha au salatu fihi, yani kufanya ibada ya sala katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudhaafa, yani malipo yake yanakuwa ni makubwa sana. Yani ukibahatika ukafika katika mji wa Madina ukafanya ibada katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipo yako yanaongezeka kuliko misikiti mingine. Akasema tena katika hadithi nyingine imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna masjidi hadha as-salatu fi masjidi hadha min alfi salati fi ma siwahu, yani yoyote atakayesali sala katika msikiti huu wangu akasali sala, basi malipo yake yanakuwa ni sawa na malipo ya sala 1000 kuliko katika misikiti mingine, illa al-Masjid al-Haram, isipokuwa msikiti wa Haram, yani msikiti wa Maka peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ubora wa Madina una mambo mengi sana, lakini tutosheke katika haya tuliyoeleza na tuongeze kidogo katika kuonesha ubora wa mji wa Madina. Katika mji wa Madina kuna Masjidu Quba, kuna Masjidu Quba, msikiti ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali pale kabla ya kujenga msikiti wake wa Madina mjini. Quba alisali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti ule, na alijenga Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti ule na akasali. Lakini Masjidu Quba, ndugu zangu katika imani, ukipata bahati ya kusali katika Masjidu Quba, basi malipo yako wewe, Bwana Mtume anasema kama mtu aliyefanya umra, kama mtu aliyefanya umra. Lakini itoshe ya kwamba ndani ya mji wa Madina kuna nini? Kuna raudha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, raudhatu sharifa, kuna bustani katika mabustani ya pepo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baina baiti wa membari, kati ya nyumba yangu na membari yangu, raudhatu min riyadil janna, kuna bustani katika mabustani ya peponi. Sasa wewe fikiria kwamba kati ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kati ya membari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale katikati kuna raudha min riyadil janna. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa membari ala haudhi, na membari hii na membari yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu yake kuna haudhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuone fahari kubwa sana kwa sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu ambao miji hii iliyoelezwa hapa ni miji mitukufu yetu, Na sisi tunatakiwa kuipenda miji hii. Kuna mtu mmoja kwa kumalizia, alikuwa na mapenzi sana na mji wa Madina mpaka ikafikia hatua akaomba angekuwa mchanga ili kusudi akanyagwe na watu wa Madina. Wengine ilifikia hatua wakawa wanaomba wangekuwa nzi, sawa, wangekuwa nzi waweze kuruka katika maeneo ya Madina, watue katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, waguse mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria mapenzi gani haya wenzetu walikuwa nayo katika mji wa Madina. An'ama Allah, man an'ama Allah, yoyote atakaye neemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil usuli ilaiha, kwa kufika katika mji wa Madina, basi fahnian lahu, ni pongezi kwake yeye, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kwa pamoja tuweze kufika katika maeneo haya matukufu ili tuweze kujifunza. Na la mwisho kabisa, haya maeneo na ibada ya hija ambayo leo inazinduliwa na Sheikh wetu katika mkoa wetu wa Mwanza, ibada hii yani kuhamasisha ibada hii ya hija katika mwaka huu. Ndugu zangu katika imani, haya yote Maka na Madina yamezungumzwa na ndugu yangu hapa, fadhila za hija na umuhimu wa hija katika sisi Waislamu. Haya yote ndugu zangu yana malengo mengi, lakini lengo kubwa kabisa ndugu zangu katika imani ni lengo la kutuonesha sisi na kutufahamisha sisi kujenga umoja wetu na mshikamano wetu. Tujengeni umoja wetu na mshikamano wetu kwa kuipenda miji hii mitukufu, lakini vile vile kwa kufanya hima ya kutembelea maeneo haya na hususan kutekeleza ibada hii ya hija. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.